Wananchi wa kata ya Mwese katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wamelalamikia suala la kudaiwa kufika na vifaa tiba mbalimbali kwa ajili ya kuhudumiwa wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua katika vituo vya afya na hospitali kuu ya mkoa huo, hali inayosababisha kina mama wengi wajawazito kushindwa kuhudhuria kliniki na kuendelea kujifungulia majumbani. Taarifa kutokea Katavi inafafanua zaidi.
Akitoa malalamiko hayo kwa mkuu wa mkoa kwa niaba ya wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kituo cha afya Mwese, mwenyekiti wa CCM wilaya Tanganyika Hassan Kiberiti amesema wajawazito wamekuwa wakitakiwa kupeleka mipira kuvaa mikononi hadi seti 10, hali ambayo inawakatisha tamaa.
Baadhi ya wananchi wako na hasa wazazi wanafika mara wanaichukia serikali kwa maana ya masharti haya.
Akijibu malalamiko hayo, mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Omar Sukari amesema hali hiyo inasababishwa na ufinyu wa bajeti kwa vifaa tiba na kuongeza kuwa katika kuboresha huduma za afya, vituo 8 vya afya vinaboreshwa na hospitali 3 za wilaya zimeanza kujengwa.
Tuna imani hospitali ya Majaliwa ikikamilika, wateja wanaotoka katika wilaya ya Tanganyika hawatakwenda tena hospitali ya mkoa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla amepiga marufuku tabia ya kina mama wajawazito kuagizwa vifaa tiba wakati wa kujifungua.
Marufuku mtu mfanyakazi wa pale, muhudumu, mama mjamzito anakuja, unamwambia aje na vichupa, aje na mipira, aje na kila kitu, alafu wewe baadaye unaenda kuchukua vya store, alafu vile unafanyia kazi zingine. Marufuku.
Ni marufuku. Natumaini watakuwa wamesikia wahudumu wa afya.